Ambao natambua kabisa haikuwa rahisi, lakini mkapambana asubuhi na mchana, mkapambana kwenye majira ya baridi na joto, na hatimaye leo tumefanikisha ndoto ya kila mwana Kulangwa kumiliki tawi letu la Simba Sports Club. Tawi letu limezinduliwa rasmi hii leo, na hii ni kusema ya kwamba watu wa Kulangwa tunayo ofisi yetu ya kukaa, kuzungumza na kupanga mipango yetu ya Simba Sports Club. Kwa hilo hongereni sana. Tumefanikiwa baada ya kushauriana kwa muda mrefu, tukafanikiwa kulipata tawi hili. Hatutaki baada ya muda mfupi tawi hili life ama tawi libaki jina tu, lakini kusiwe na shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na Simba Sports, zinahusiana na tawi husika. Kwa hiyo viongozi, mna jukumu la kulifanya tawi lenu kuwa hai, kulifanya tawi lenu liendelee kukua. Sasa mna wanachama 68 ambao ni wachache kulinganisha na wakazi wa Goba Kulangwa. Maana yake mna wajibu hivi sasa kuendelea kuwashawishi wanasimba wengi kuongeza ukubwa wa tawi lenu, na tawi hili liwe miongoni mwa matawi makubwa katika wilaya ya Ubungo. Ukubwa wa tawi ni pamoja na wingi wa wanachama wake, lakini vile vile shughuli ambazo mtakazokuwa mnazifanya ndizo zitakazowavutia watu waje wajiunge kwenye tawi lenu. Jambo la msingi ambalo mkurugenzi Rogers hapa amelizungumza ni kuepuka migogoro, nami nishindilie hapo kidogo. Jitahidini kadri mtakavyoweza kuepuka migogoro, misiguano, fitna za wenyewe kwa wenyewe. Ikitokea sintofahamu katika tawi, basi kaeni katika ofisi yenu, zungumzeni, hakikisha mnalimaliza tatizo lenu, mnasonga mbele. Mmeshindwa, mnapata viongozi wenu wa wilaya, mnazungumza nao, wanawashauri, wanawaongoza, tunasonga mbele. Ofisi hii iwe ni ofisi ya kujadili maendeleo ya Simba Sports Club na sio ofisi ya kukutana na kupiga majungu na mambo yasiyokuwa na tija kwenye maendeleo yetu wenyewe binafsi wanatawi na maendeleo ya timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wanakulangwa, leo hii mmefanikiwa rasmi kuingia kwenye familia yetu ya Simba Sports. Mlikuwa wadogo kabla hamjaingia kwenye familia hii, sasa mmekuwa mmeingia kwenye familia yetu ya Simba Sports Club. Simba tuna utamaduni yetu, tuna miongozo yetu, na sasa mnawajibika, mnalazimika kufuata hiyo miongozo kila pale mtakapohitajika kufanya hivyo. Ndugu zanguni wanakulangwa, pamoja na zoezi la uzinduzi wa tawi ambalo tumelifanikisha kwa 100% na sasa ni tawi rasmi la Simba Sports Club. Jambo jingine ambalo limetuleta hapa Goba Kulangwa ni kuja kuzungumza na wanagoba na kuwaalika kwenye tukio letu la kihistoria la tarehe 23 ya mwezi huu wa 11, siku ya Jumapili ijayo. Jumapili ijayo, ndugu zangu wanakulangwa, tuna kibarua kigumu. Jumapili ijayo, ndugu zangu wanagoba, tuna mechi nzito. Jumapili ijayo, ndugu zangu wanakulangwa, tuna kazi na shughuli pevu kweli kweli. Kwa mantiki hiyo basi, tumekuja hapa kwenu leo kuja kuomba msaada wenu wa kusaidiana na sisi na wanasimba wengine tuweze kuvuka siku ya Jumapili, tupate ushindi na tuchukue alama tatu, tuwe tumeanza vizuri kampeni yetu ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Tumekuja kuomba msaada pekee wa ninyi kuja uwanjani siku ya tarehe 23.
Na kwa nini tunawahitaji sana tarehe 23? Kwa sababu sisi Simba na ujanja wetu wote na nguvu zetu zote, lakini mafanikio yetu kiwanjani tunawategemea sana ninyi mashabiki wenu. Na ndio maana leo tuko hapa Goba kumwambia kila mwana Simba wa Goba, kila mwana Simba wa tawi hili la Kulangwa na mwana Simba yoyote anayejifahamu ana damu ya Simba ya kwamba tarehe 23 tunamhitaji Benjamin Mkapa. Ewa, hiyo nao ni hoja ya msingi. Ndugu zanguni wanakulangwa, mechi ya Jumapili dhidi ya wapinzani wetu kutoka Angola tusiichukulie poa poa, tusimdharau yule bwana. Pamoja na kwamba tumeshapita viunzi vizito, pamoja na kwamba tumesharuka viunzi vigumu kweli kweli, tumeshacheza na kushinda mechi ngumu kweli kweli, lakini isitupe kiburi cha kupitiliza na kumchukulia poa mpinzani wetu wa Jumapili, na kila mtu akakaa nyumbani kwake amenyoosha miguu akiamini ya kwamba wakina Kapombe wataimaliza ile kazi peke yake. Kama unafikiria hivyo, unafikiria vibaya sana. Ili tufanikiwe kupata ushindi mnono siku ya Jumapili, ni kila mwana Simba siku hiyo aje uwanjani, tushirikiane kwa pamoja kumwangamiza mpinzani wetu.
Wana Simba wote tuungane, atacheza na Simba. Wana Simba wote tuungane, atacheza na Simba. Asema nakwambia Jumapili tuwakomeshe Jumia, anasema Jumapili, haya anasema Jumapili, mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu wanakulangwa, tunahitaji kuanza vizuri hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini hatuwezi kuanza vizuri kwa maneno matupu. Tutaanza vizuri hatua hii ya makundi kama kila mmoja kwenye eneo lake atatimiza wajibu wake kwa 100%. Hawa viongozi wetu wa wilaya mnaowaona hapa, wakishamaliza shughuli hii ya kuzindua matawi, wanakwenda kwenye shughuli nyingine huko Benjamin Mkapa. Kuanzia hii leo mpaka siku ya Jumapili wanafanya kazi ya kuipambania Simba Sports Club ipate ushindi siku ya Jumapili. Siwezi kuambia ni shughuli gani, mtaiona Jumapili. Lakini wanapambana wazee hao na umri wao kwa ajili ya kuipambania Simba Sports Club. Jua lao Benjamin Mkapa, mvua yao Benjamin Mkapa, mbu wao Benjamin Mkapa, kuhakikisha ya kwamba Simba anapata alama tatu siku ya Jumapili. Sasa hawa ndio wanafanya kazi hiyo, na sisi mashabiki wa kawaida, kwa sababu hatuwezi kwenda wote Benjamin Mkapa, sisi mashabiki wa kawaida na sisi tutimize wajibu wetu wa kuipambania Simba kupata alama tatu na kuipambania Simba. Wewe mwana Kulangwa, Simba apate alama tatu ni rahisi kweli kweli, ni kwa wewe kununua tiketi yako ya shilingi 5,000 tu na kuja Benjamin Mkapa, unakuwa umetimiza wajibu wako kwa 100% na mnyama anaondoka na alama tatu, ngoma iyena iyena. Kwa hiyo unapokuja uwanjani sio tu unakuja kufurahia, lakini na wewe unakuja kushiriki kikamilifu kwenye kuisaidia timu yako ipate ushindi. Hatuna mashaka, Tutashinda tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lakini mkiwepo na ninyi uwanjani mmejaa, tutashinda vizuri zaidi. Usibaki nyumbani siku ya Jumapili. Na unabaki nyumbani unafanya nini? Unabaki nyumbani umekaa na nani? Unabaki nyumbani unafanya